Mheshimiwa Mwenyekiti, Ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 113 inasema hivi, na naomba sana wataalamu wetu waisome sana: kuimarisha mahusiano kati ya maeneo ya hifadhi na wananchi. Mahusiano ya wananchi na hifadhi ni mbovu sana, hilo moja. Lakini ilani inaendelea kusema hivi, ili sekta hii iwe endelevu, lazima mjali haki na maslahi ya wananchi. Hamuangalii sana maslahi ya wananchi wakati mwingine. Lakini nilikuwa nasoma vitu vingi tu hapa, nilichogundua ni kwamba kama walivyosema wasemaji wengine, utalii tangu tumepata uhuru mambo yote bado yako kikoloni zaidi. Ni boots and guns, ni fences, ni fines. Mnaanza kuua watu, mnachukua ng'ombe za watu. Hiyo sio sustainable. Mwache uhifadhi ili iwe endelevu, ni lazima ishirikishe wananchi. Tumeambiwa kwenye data hapa kwamba sasa tunaongelea asilimia 32 mpaka 40 ya nchi hii iko kwenye hifadhi. It may not be enough. Lakini lazima mfahamu tumeongezeka. Hii dhana ya kikoloni ambayo ni exclusion, expansion, remove watu, nature, then people later, haiwezi kuwa sustainable. Nchi zingine zimeshabadilika, wameanzisha model ambazo zina accommodate watu na uhifadhi. WMA ni classic example, inawezekana. Na hii mambo ya kukaa na kuanza kucharacterize ardhi za watu, eti corridor, eti buffer zone, eti wildlife dispersal area. I mean, Mheshimiwa Waziri, kuna tangazo lako hapa nilisoma asubuhi hapa. Umewaelekeza watu wako wachaji ng'ombe 100,000 kwa kichwa ya ng'ombe. Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka miwili iliyopita ilikuja sheria hapa ya kutaka kulishawishi bunge lilete fine ya 100,000 kwa kichwa, na bunge lilikataa. Hongereni sana. Sasa limeanza kurudi kwa mlango wa nyuma. Mheshimiwa Waziri, this is illegal. Haiendani na sheria zetu. Na wewe ni mwanasheria, wakili, tena dokta kabisa. Na kushauri sana, please rethink kuhusu hili. It's illegal. It's unlawful. Kwa ndio maana kuna wengine walikuwa wanasema hapa hatufuati sheria. Sheria haijasema, haipunish ng'ombe, inampunish mwenye ng'ombe. Ndio logic ya sheria. Sasa ninyi mkianza kuleta, na sheria iko hapa, haisemi hivyo. Fine kwa group minimum imetolewa na sheria na maximum. Kwa hiyo mna range pale, lakini hii idea ya kuleta ya kichwa ya ng'ombe it's illegal. Haipo. Na kati kesho nataka nisikie hii inasapotiwa na sheria gani, na kama hamtosema nitashika shilingi kwa mara ya kwanza. Tuache nchi hii sasa, tusipofikiria kuleta model zinazotuchanganya pamoja, huu hifadhi utafeli. Swala la mifugo, mimi na mwananchi wangu kijiji cha Orkiushi, kuna pori linaitwa la Mkungunero. Pori la Mkungunero by GN iko Kondoa, Dodoma, lakini wanatuambia 8 beacon ziko Kiteto. How? Kwanza kisheria, ukishakuwa na GN ambayo ina conflict Wording ina conflict na GPS points, maana yake kisheria ni kwamba you can't enforce, lakini wewe unakamata ng'ombe kila wakati. Mheshimiwa Rais Magufuli hayati,
Asante, asante,
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
asante.